We've got some quite disturbing news coming in from Tanzania, and actually fresh protest may hit the waves in Tanzania again. Why? Because Tanzanians are now realizing 7 footballers from Tanzania had been killed during the Tanzanian massacre.
Breaking news, and now we can confirm that 7 players were killed during protest in Tanzania. Na hii huenda ikafanya hali ikakuwa mbaya zaidi wakati wowote miji ya Dar es Salaam, Arusha na Dodoma. Raia wanasema ya kwamba mbona mama anasema hakuna Mtanzania aliyeuliwa na nani aliyeua hawa wachezaji ambao.
Unazidi kuambia ni kunonzero na ni kunonzero, hamsikii. Sasa ni kama Tanzania wataanza fresh protest. Kwa nini? Imagine seven, okay, inasemekana around seven footballers from their national team were killed. Kwa hiyo massacre yenye ilikuwa ina happen Tanzania, were killed. That is the news update zenye zinaanza kukuwa received. Seven footballers from Tanzania were killed. So Tanzania might be expecting another march down to the street or protest kwa sababu ya whatever has just happened to their nation, losing seven footballers, losing a future. E noma.
Fresh protest has emerged in Tanzania whereby 7 footballers were killed in Tanzania massacre. The country is bleeding till now.
Just imagine, with the Tanzanian massacre, 7 footballers of the national team of Tanzania were killed at that night of massacre. Just imagine. Yani, hii serikali ya Samia Suluhu kwani inataka nini? But it is being reported that those people were killing the Tanzanians, they were hired people from country of Matoke. And they were slaughtering people like chicken. And that in that particular incident, those 7 footballers of national team were killed over there. You can just imagine. It is so sad. So sad in Tanzania things.
One day, I really hope, and it should be very soon, that protesters or the civilians will learn how to actually inflict pains on politicians. Look at what Samia Suluhu did. Amemaliza watoi, kids, people below 22 years. Unleashed cops on them. Wamemalizwa kumalizwa. And it's the same case William Ruto did last year. It is the same case he did this year. I really think politicians underestimate civilians. Na mimi ninasema, I always say, and I will never hide my face saying this, it's time. Askari wakimaliza raia, raia goes for their families. Politicians wakimaliza raia, raia goes for their families. Because politicians wanamaliza raia and then they hold some meeting and say, let us forgive each other, let us the country move on. No, the country can't move on while so many people are lying in the grave needlessly. Kwa sababu hata kama ni protest, do Kenya have fake bullets? Do Tanzania have fake bullets? You don't have to shoot and kill people. You don't have to do that. Because hawa ni watoto wenyewe umemaliza. For what? Because they don't think you should be the president. If indeed you should be the president, you should actually prove by not using force. This is actually so sad.
So guys, after the massacre in Tanzania, watu wa TZ wamerealize that during that massacre, 7 of their footballers were murdered. And so they are hinting that they might hit the streets again. Akizamia.
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Huko TZ wase wengi wenyewe walimanyurishwa si ati nini. Huu unasikia sasa kuna nini imetokelezea, ni sad news. Ati kuna maplayer wa saba wa timu moja waliuliwa maandamano. Mimi nakwambia ni Bulanda. Alafu to make it worse, si ati walipatikana kwa street wakauliwa. Walikuwa makeja zao wametulia. So ati hiyo mairia maskari walikuwa wakitembea kwa ma estate. Akipata sasa kwa keja kama mko maandamano, mabamba mnakulishwa. Mimi nakwambia ni Bulanda. Maplayer wa saba wa timu moja, Bulanda, mama ina ni flat flat.
We've got some quite disturbing news coming in from Tanzania, and actually fresh protest may hit the waves in Tanzania again. Why? Because Tanzanians are now realizing 7 footballers from Tanzania had been killed during the Tanzanian massacre.
Yaani tulikuwa tunasema huyu wetu ni Githinji the Butcher, Butcher man. My friend, tulikosea. Hata chenye tumeona kutoka TZ, eh? Huyu wetu ni padri. Huyu wetu ni padri, my friend. After vitu tumeona kutoka TZ, eh? Ah, huyu wetu si Githinji the Butcher. Huyu sasa ni padri. Eh.
Manze, kuna kitu imeniuma sana manze. Kwa wale maprotesters ambao waliuawa pale Tanzania, kuna ma 7 footballers pia ambayo walikuwa miongoni mwao manze. Hiyo kitu imeniuma sana manze. Ndio maana tunakuambia Mama Samia Suluhu, sisi kama Wakenya tutakukujia. Tutakukujia hapo pale huko na utajua ujui.
The youths of Tanzania have started organizing themselves in small groups. What are they doing? They are going directly at the police and they are singing liberation songs in front of the police, reminding them where the country Tanzania has come from. Oh, by the way, the youths of Tanzania now believe that this is a constitutional moment and anything to do with their constitutionalism has to be addressed now. This is the moment. Check this out.
What is going on in Tanzania? Wait for it. Wait for the cameraman. Wait for the cameraman. So a football match in Tanzania is going viral because midway through the football match, a bee attack happened. And all the people had to, all the players, all the ball boys, even the cameraman. The cameraman wasn't safe. I thought the cameraman was always safe. They all had to lie down. Yo, the bees even turned this brother Muslim. Alhamdulillah. Brothers in sujood. I can't even lie. After this, there is a new mode of football test. Forget about can he do it on a cold, rainy night in Stoke. No. Can he do it on a hot, bee-invaded day in Tanzania? That's the new test. Hey, and I want to give a big shout out to this Tanzanian ball boy, yeah? He was locked in, acting like a serious professional, acting like a man. Bro, immediately, bro, I actually thought he might have been like something bad happened to him. This guy has experience, and the way he does it, does this happen often? Are there normally bee attacks on a football pitch? Oi, if you're one of my Tanzanian followers, let me know.
Hii video sikutaka kuongelea video ya Tanzania, hii ni aibu. Lakini Mkenya akanitumia hii video na akaniambia hebu ingia comment section, nikapata mtu ameandika comment akasema Wakenya wasione hii.
Allah.
Pia mimi kaniuma, mbona Wakenya wasione? Na wakati TikTok ni ya Kenya. Unaona hii comment hii?
My Lord.
Sasa guys, mimi niko na songo huku kando. Niwaekee hapa muone. Tanzania nyuki imeingia kwa uwanja ikafuruga mashabiki chini ya viti, wachezaji flati kwa uwanja, kameramani chini ya kamera.
Wamelazimika kulala. Kuna nyuki wametokea uwanjani baadhi ya maeneo, na wachezaji wanalazimika kulala pia, nyuki wanapita. Piga picha hapa, amechukua tahadhari mapema. Na huu ndio usalama, sehemu ambapo nyuki wanapita mnakuwa salama mkilala. Unaweza ukaona ni maigizo hivi ama ikakuchekesha.
Kulala imekuwa ni mtihani kwa Zawadi Yusuf, mwamuzi na msaidizi nambari 1, chagua yeye kupiga magoti kisha kushusha mwili chini. Wapo walioingia chini ya mabenchi kabisa. Kuvamia uvunguni huko unatokaje? Wamelazimika kulala. Kuna nyuki wametokea uwanjani baadhi ya maeneo na wachezaji wanalazimika kulala pia, nyuki wanapita. Piga picha hapa, amechukua tahadhari mapema. Na huu ndio usalama, sehemu ambapo nyuki wanapita mnakuwa salama mkilala. Unaweza ukaona ni maigizo hivi ama ikakuchekesha. Kulala imekuwa ni mtihani kwa Zawadi Yusuf, mwamuzi na msaidizi nambari 1, chagua yeye kupiga magoti kisha kushusha mwili chini. Wapo walioingia chini ya mabenchi kabisa. Kuvamia uvunguni huko unatokaje? Wenye roho ngumu na majasiri wamesimama. Inaonekana ni kama nyuki wako eneo fulani la uwanja.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki. Shusha kibandaski cha podonde neza. Rada nama. Vuta hizo ma.